Hiyo chapter tu tutasoma, utasikia vile neno la Mungu linavyosema. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huyu kijana ambaye ni Daudi alipofika mahali alipotumwa na baba yake, Biblia inasema ya kwamba hapo mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba Daudi aliviacha vitu vyake kwa katika mkono ya mlinda vyombo ili akaweze kukabiliana na jeshi. Akafika akawasalimia ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake ni Goliath. Na akitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu yule aliyepanda huko? Hakika ametoka ili aweze atukane Israeli. Basi itakuwa yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali yake baba yake kuwa huru katika Israeli. Amen. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipofika mahali alipotumwa na baba yake, na kwa sababu alitii, na tukasema hapo kwanza ya kwamba kelele za vita ambazo zilikuwa mahali pale zitaweza kukusaidia hata wewe ndugu na dada. Na Biblia inasema ya kwamba alipofika mahali pale alipotumwa na baba yake, Biblia inasema ya kwamba aliwasalimu ndugu zake. Na alipofika mahali pale, huyu shujaa ambaye ni Mfilisti, ambaye ni Goliath, alitoka, yani akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale. Biblia inasema ya kwamba akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu huyu Mfilisti, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejificha. Wakati alipotokea, wana wa Israeli wakaogopa, wakaanza kutoroka kwa sababu walisikia uoga, walikuwa wanamuogopa zaidi. Lakini Daudi alipofika kwa mandugu zake akawasalimia na akauliza ya kwamba mtu ambaye atakayemuua huyu mfalme, yaani mtu huyu ambaye ni Goliath, mfalme atampatia nini? Na akauliza mpaka watu ambao walikuwa mahali pale, akauliza mfalme atampatia nini? Naye akajibiwa ya kwamba mfalme atampatia binti yake, yaani jamii yake ama habari yake itabarikiwa, itakuwa na utajiri mwingi. Na Biblia inasema ya kwamba na hawatalipa ushuru na watakaa katika nchi hiyo kwa amani. Bwana asifiwe. Na wakati huo huo ndugu zake ambaye ni mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Eliab, ambaye alikuwa ni mkubwa, katika hapa mstari wa 28. Naye Eliab mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira ya Eliab ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo, umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani? Yaani umeachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umesikia umeshuka ili upate kuvitazama vita. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia utaona ya kwamba ndugu yake alimdharau Daudi. Ndugu yake aliposikia Daudi akiuliza ni nani, nini mfalme atakaye mpa mtu ambaye atakayemuua Goliath, akamdharau. Akasikia maneno ya Daudi akamdharau, akamuuliza ni nini umekuja Killer focuses to the reward. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anataka kuwa a giant killer ana focus mbele, anaangalia zawadi ile ambayo atapewa, reward ambayo atakayopewa. Na ndiposa huyu Daudi alipofika akauliza, mtu ambaye atakayemuua Goliath atapewa nini? Bwana asifiwe. Atapewa nini? Hata kama alidhihakiwa na ndugu zake, walidhihaki mafuta ambayo ilikuwa juu ya Daudi. Na ni vizuri ndugu na dada yangu, hata ukidhihakiwa, hata ukifanywa nini, wewe ambao umebarikiwa, wewe umemwagiwa mafuta, ni vizuri kusimama na ufocus mbele. Angalia yani reward ambayo Bwana amekuwekea, angalia baraka ambazo amekuwekea. Wewe unaziangalia kwa umbali, unaona Mungu akitenda mambo makuu. Daudi alidhihakiwa na ndugu zake, akaambiwa si ni majivuno ile tu yako, umekuja tu kuangalia vita. Sababu Daudi alikuwa ni kijana ambaye ni mdogo, na walikuwa wanamdharau kwa sababu yeye miaka yake alikuwa ni last born katika jamii yao. Wakamwona yeye hawezi, walikuwa wanaona tu ambaye ni mtu ambaye anayelisha kondoo. Hawangeweza kumwona ya kwamba yeye amemwagiliwa mafuta akiwa mdogo. Na ni vizuri ndugu na dada yangu kufocus katika reward ambayo Bwana amekuwekea. Kuna mambo mengi ambayo Bwana ametuwekea, na kuna mambo mengi ambayo yanayonenwa na magiants ambao wako nyuma yetu. Wanakudhihaki wakikuchekelea, wakikwambia wewe ni majivuno tu. Ni nini wewe, wacha maneno yako. Umekuja tu kuangalia tu vile tunavyofanya. Umekuja tu kuangalia baraka ambazo tumepewa. Na yeye Daudi akajitia moyo. Bwana asifiwe sana. Na alipokuwa anadhihakiwa na ndugu zake, aliendelea tu kuuliza na akajibiwa tena, atapewa nini? Bwana asifiwe sana. Reward ambayo Bwana amekuwekea, itazame vizuri. Atazama vile Bwana amekuahidi uzima wa milele. Amekubariki baraka nyingi, amekuahidia baraka nyingi. Na ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ambaye atakayemuua huyu Goliath atapewa binti ya mfalme, hatalipa ushuru na atakuwa mtu ambaye ni tajiri zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi alikazana kwa sababu yeye alikuwa na upako, alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, alikuwa ni mtu muombaji, alikuwa ni mtu ambaye ni mtiifu. Akafocus baraka, akafocus kile ambacho ameahidiwa na mfalme, na akaweza kupigana hata kama alipitia mambo mazito, hata kama alichekelewa na ndugu zake, hata kama alikuwa anaambiwa ni majivuno, akaangalia, akatazama vile yani zawadi ama baraka ambazo amewekewa. Nasi ndugu na dada, wakati huu tunastahili kufocus vile Bwana ametuambia, kama vile dereva anavyoangalia mahali anapoenda, kwa sababu gari inakuwa na side mirror. Yeye huwa haangalii side mirror tu, lakini anaangalia destiny yake. Na ni vizuri ndugu na dada yangu kuangalia mahali ambapo unaenda, kuangalia mbele, usifocus mambo ya nyuma, ufocus zawadi ambayo umeahidiwa. Baraka ambazo tumeahidiwa ni nyingi na Mungu wetu. Na tunapatana na mashida katika jamii, tunapata mashida katika nchi yetu, na katika kanisa tunapata mashida. Lakini wewe mteule, jipe moyo. Wewe mteule, simama imara, kwa sababu kuna reward ambayo Bwana ametuwekea. Tuna uzima wa milele ambao Bwana ametuahidia. Tuna ushindi ambayo Bwana ametuahidia. Kwa hivyo focus kama Daudi alivyo focus mbele katika jina la Yesu. If you want to be a giant killer, focus to the reward. Focus to your blessings. Focus kwa mambo makubwa ambayo Bwana amekuwekea katika jina la Yesu. Na utaona ya kwamba Bwana atakushindania, Bwana atakuinua, Bwana atakutendea mambo ambayo haungedhania anaweza kufanya katika maisha yako. Kwa hivyo ndugu na dada zangu, utachekelewa na maadui, utachekelewa na marafiki zako, ati ya kwamba wewe ni majivuno, wewe tu unakuja kutazama tu vile vile vita vilivyo. Lakini ujue ya kwamba Mungu amekupaka upako, Mungu amekuinua, Mungu amekubariki ili uweze kupigana katika jina la Yesu Kristo. A giant killer focuses to the reward katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ingine ni ya kwamba niko katika point hiyo ingine ambayo ni na iko katika mstari wa 34. Tutasoma, tutasikia. Tutaanzia hapo mstari wa Biblia inasema ya kwamba kuanzia mstari wa 31, na maneno hayo yaliyosema Daudi aliposikia watu wakamwelekeza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na duba akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua, nikampiga, nikamuua. Bwana asifiwe sana. Pointi hiyo ingine iko katika hiyo verse ambayo nimesoma, na Biblia inasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye alikuwa na nguvu zaidi za Roho Mtakatifu. Na pointi hiyo inasema ya kwamba giant killers have to be the same in the dark and in the light. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Katika tabia, in your private life, unastahili kuwa mtu ambaye ako na mwangaza, mtu ambaye ako sio lukewarm, sio mtu ambaye ako wakati wa giza amebadilika, wakati wa nuru amebadilika. Na ndiposa Biblia inaongea kuhusu huyu kijana. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alipopelekwa kwa Sauli, Biblia inasema ya kwamba aliambia Daudi, akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote. Yaani mtu asikufe moyo kwa sababu ya huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Na Sauli akamwambia Daudi, wewe huwezi kumwendea huyu Mfilisti kwa sababu wewe ni kijana mdogo tu. Na akasikia kwamba yeye kwa sababu alikuwa kijana mdogo, yeye Daudi hakukufa moyo. Na alikuwa ameambia Sauli ya kwamba hakuna mtu anayestahili kuzimia moyo, kwa sababu mimi mtumishi wako nitamwendea, nitapigana na huyu Mfilisti. Na naye Sauli akamwambia ya kwamba huwezi. Yaani alimuona, alimdunisha Daudi. Hakuweza kutambua mafuta ambayo ilikuwa na huyu kijana. Akamwambia ya kwamba wewe ni kijana mdogo, huwezi pigana na huyu, kwa sababu huyu alianza kupigana akiwa bado kijana, na saa hii ni mzee. Huyu Mfilisti alikuwa mtu mzee, na haka ni kijana kadogo. Sasa alidundisha kile kilikuwa ndani ya Daudi. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akiwa na ujasiri akamwambia Sauli, mtumishi wako, yani mtumishi wake alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Na wakati simba na duba walikuwa wanaja kushika kondoo, mimi ninawashika, ninawaua, ninawashika kuanzia yani kwa ndevu, na anakuwa na uwezo wa kuwaua. Oh, Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni jambo mzuri kwa sababu Daudi alikuwa na ujasiri wa Bwana. Hakuwa na uwezo wa kujificha ati ya kwamba mimi sijui nini, anaanza kupatia na mastori zingine hapo haziwezani, anajaribu kutafutilia, yani anajaribu kuuzia Sauli uoga. Daudi alijionyesha kwa tabia zake ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Wakati wa giza, wakati wa private life, yeye akaonyesha ya kwamba mimi ni mtu ambaye anaenenda katika njia za haki. Na akamwambia ya kwamba usife moyo, yani wewe mtumishi wangu, usife moyo kwa sababu huyu jamaa nitapigana na yeye. Na hiyo ni kuonyesha ya kwamba huyu kijana alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa transparent. Akamwambia mimi wakati nilikuwa nalisha kondoo za baba yangu, nilikutana na simba akishika kondoo, mimi ninamuua. Duba akija, mimi ninamuua. Kwa hivyo mimi nina uwezo wa kumuua huyu Goliath. Haleluya. Ndugu na dada yangu, ni wakati wako wa Kuwa na tabia ambazo zina mwelekeo, tabia ambazo ni za kiungu. Hata wakati vita zinakukujia, unakuwa na uwezo wa kusimama. Mimi wakati niliokoka, nilikuwa jazwa na Roho Mtakatifu, nilikuwa na uwezo wa kusimama mbele za watu wa Mungu. Ninawaambia vile neno la Mungu linavyosema, ninawaambia vile mbingu inavyosema. Wakati nilipookoka, mimi nilibadilisha tabia zangu, mimi nilienenda katika njia ya kumwogopa Mungu, mimi nimepigana vita hivi na hivi. Daudi hakujificha. Haleluya. Daudi hakujificha. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Sauli kwa ujasiri, mimi nilifanya hivi na hivi, nilimuua simba, nilimuua duba. Na katika maisha yako wewe ndugu yangu, unaweza kutana na simba katika maisha yako, unaweza kutana na duba katika maisha yako. Sijui wewe utajibadilisha tabia zako namna gani. Sijui wewe katika maisha yako ya kisiri wewe huwa namna gani. Ni wakati wako wa kusimama na kusema kwamba mimi nitaacha tabia ambayo ni ya kizamani, mimi nitaacha mambo ya zamani, mimi nitasahau na mambo ya Misri, ili nikaweza kusimama katika njia za utakatifu, njia ambazo ni za kumwogopa Mungu. Katika private life yangu nisimame ili nikaweza kupigana katika jina la Yesu. Ndugu na dada yangu, wewe ambaye unaenenda katika njia za chorochoro, njia ambazo hazimfurahishi Mungu wetu, ni wakati wako wa kumwambia Bwana, ningetaka kubadilisha tabia zangu, ningetaka kuenenda katika njia ambazo ni za kiungu, ningetaka kuwa yule mtu ambaye aliyezaliwa siku ya kwanza katika wokovu, ili nikaweze kusimamisha injili yako Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, wakati wewe unataka kupigana na magoliath katika maisha yako, kuwa mtu ambaye anasimama imara, mtu ambaye ako na tabia ambazo zinaonyesha Mungu, yaani mtu ambaye ako na mwelekeo katika njia ya wokovu. Hata katika nyumba yako ndugu wetu, hata katika yaani nyumba yako dada yetu, simama katika tabia za kiungu. Unaweza vuta wengi katika tabia zako. Kupitia tabia zako unaweza kubadilisha yani taifa letu. Kupitia tabia zako unaweza badilisha watoto wako. Kupitia tabia zako ambazo unazofanya unaweza badilisha watu wengi waweze kujuana na Kristo. Kwa hivyo, if you want to be a giant killer, you have to be the same in the dark and in the daylight. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi wanaoenenda wakati wa usiku wanajibadilisha. Wakati wako katika nyumba ya Bwana ni haleluya hosana. Wakati wako katika giza, ni wakati wako katika nje ya nyumba ya Bwana wanabadilisha, wanabadilika, wanamsahau Mungu. Kwa hivyo you have to be the same. Kama wewe unasema kuna Yesu anayefanya mambo ya ajabu, hata ukienenda kwa walevi waambie kuna Mungu mbinguni. Ukienenda hata ukikuta yani watu wako kwa baa, unawaambia ya kwamba kuna Mungu ambaye anayebadilisha. Sio ya kwamba wewe uliachana na pombe na bado ukiingia kwa walevi wewe ni mlevi. Haleluya. Ni vizuri kujua ya kwamba you have to be the same in the daylight and the same in the darkness. Bwana asifiwe sana. Ndugu na dada yangu, ni vizuri kukaa katika njia ya mwelekeo wa Bwana. Ni vizuri kumwambia Bwana kwamba mimi ningetaka kubadilika. Tabia zangu zimekuwa zikikuudhi. Tabia zangu zimekuwa zikichokesha watu. Tabia zangu zimenifanya niachane na marafiki zangu. Sasa ningetaka kubadilisha tabia zangu ili nikaweza kupigana na Goliath. Kwa sababu hauwezi kupigana na Goliath kama unajificha, kama unapita chorochoro zingine ambazo hazina Mungu, kama unapita mambo yani unapitia mambo ambayo hayana uwezo wa kukupigania. Kwa hivyo ukiwa na nuru ya Bwana utakuwa na uwezo wa kusimama kama Daudi alivyomwambia mfalme, akamwambia ya kwamba mimi niko na uwezo wa kupigana na huyu jamaa, niko na uwezo sababu niliwatawanya, yani niliweza kupigana na simba. Kuna simba ni wengi, kuna duba ni wengi, na wakati huu ni wakati wako wa kuweza kupigana na simba, ni wakati wako wa kuweza kupigana na duba, ili ukaweze kufanya kazi ya Bwana ukiwa na ujasiri wake, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema ya kwamba tukisoma hapo mstari wa 37 inasema ya kwamba Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa Na makucha ya simba na makucha ya duba, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Daudi akiwa na ujasiri akamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye aliyeniokoa katika mikono ya duba na ya simba ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Huyu Mfilisti Mungu ataniokoa. Na nipi ninasema ya namna gani? Kama vile huyu mtumishi wa Mungu aliambiwa ya kwamba, akaambiwa ya kwamba enenda, Mungu ako pamoja na wewe. Ndugu na dada yangu, kama vile Bwana alikutoa kutoka katika shida ambayo ulikuwa, kama vile Bwana alikuokoa katika mikono ya wakora, vile Bwana alipokutoa katika mikono ya simba, vile Bwana alikutoa katika milima mikuu ambayo ilikuwa inakulalia, huyu Bwana ako pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usijifiche, usijifanye ya kwamba wewe ni mjanja katika Injili, usijifanye ya kwamba wewe ni mjanja katika nyumba ya Bwana. Ni vizuri wewe ukuwe mtu wa nuru, mtu ambaye anaandamana kulingana na neno la Bwana, na uwe msomaji wa neno, uwe muombaji, ili wakati wa shida ukija, wewe ni yule yule. Wakati wa furaha ukija, wewe haubadiliki. Sababu Daudi hakubadilika, alisimama kwa neno lake akasema, mimi nimefanya hivi, ni Mungu ameniokoa. Naye akapata nguvu za huyu mfalme ambaye ni Sauli, akamwambia enenda, Mungu ako pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Mũthamaki wa Babuloni acũhithia mũhianano, akĩruta watho andũ othe mawũinamagĩrĩre.